Naitwa Profesa Shani Omari Mchepange, ni mkurugenzi wa Taasisi ya Taaluma za Kiswahili ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Katika kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani kwa mwaka 2024, nina machache ya kusema kuhusiana na wanawake wenzangu na jamii kwa ujumla kuhusiana na maadhimisho haya. Mwanamke kama tunavyojua katika jamii anashiriki katika sekta au nyuga mbalimbali. Kwa upande wa Kiswahili, nikiwa kama mtaalamu wa Kiswahili, mwanamke anaweza kujiletea maendeleo yake au kuwekeza kwa upande wa Kiswahili kwa kufanya mambo gani? Kwa kushiriki katika utunzi, utungaji. Kuna kazi mbalimbali zinatakiwa ziandikwe, zitafitiwe ili ziwafikie jamii. Kwa hiyo kama mwanamke anatakiwa pia aende upande huo. Siku hizi kuna mashindano mbalimbali, kuna tuzo mbalimbali za Kiswahili, za fasihi na kadhalika. Wanawake pia wanaweza kuangalia upande huo na kuweza kutunga kazi ambazo ikafikia jamii na yale maudhui ambayo anatoa mwanamke kwa kadiri ambavyo alivyodhamiria, jamii utakuta anayapata kwa uzuri kabisa, kwa sauti ya mwanamke na kwa sauti ya mama na kwa sauti ya mlezi. Katika kuleta maendeleo, mwanamke aendelee kupata elimu au kuwezeshwa katika kupata elimu. Kupitia elimu ndio itamsaidia kujikomboa kifikra, fikra ambazo itamsaidia kuikomboa jamii yake, itamsaidia kujikomboa kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni. Kuna masuala mbalimbali ambayo mwanamke anatakiwa ang'amue, na hayo kwa kawaida huwa hayaji kwa urahisi bila kupata elimu. Kwa hiyo swala la elimu kwa mwanamke na mtoto wa kike ni muhimu sana, ni swala la kuliwekeza ili mwanamke aweze kuchochea maendeleo yake yeye mwenyewe na kwa jamii yake kwa ujumla. Kama tunavyojua, mwanamke yupo katika ngazi mbalimbali, kuanzia nyumbani kama mama, kama mlezi, ukienda shuleni unamkuta kama mwalimu, kama mlezi, ukienda maofisini yupo, viwandani yupo, kila sehemu yupo. Kwa hiyo mwanamke huyu akishiriki kikamilifu katika masuala mbalimbali ambayo yanatokea katika jamii, maendeleo yatakuwa yamepiga hatua na yeye atakuwa pia amechangia katika kuwekeza katika maisha yake, ya familia yake na taifa lake. Asanteni sana.